Maarifa the Big Thinker is back again kwenye waves na amerudi na diss track kwa ajili ya mbuzi Young Lunya. Of course kuna beat ambayo aliwahi kupewa Young Lunya achane, lakini kupitia hiyo beat ya Not Like Us ya Kendrick Lamar, Mnyamwezi kama kidogo ikawa ni kipengele, lakini pengine inaweza ikawa ni kwa sababu labda alitaka kuficha baadhi ya mistari ambayo ipo kwenye albamu yake ijayo, I don't know. Lakini Maarifa the Big Thinker tunaye leo kwenye What's Poppin. Maarifa, uhisi kwamba kila ambacho unakifanya ni kumsogeza zaidi Young Lunya kwenye career yake ya muziki?
Kama inamsogeza tumuone akisogea, kama ni kweli inamsogeza, na sijawahi kuingia kwenye mtego wowote, hasa kwenye swala la kushindana kwenye rap. Na ni kwa sababu gani? Kwa mfano, unaweza ukaona watu wengi ambao mara nyingi wamekuwa wakideal na yeye huwa wanajibu baada ya yeye kufanya kitu. Yaani kwa mfano atawadis then wao watareply, yani wanamsubiria azungumze, wao wanakuja kureply. Lakini mimi nilichokifanya ni kwenda ku clear the air, yani kwamba kimetokea kitu cha aibu, na si kwa maana amenidis mimi, hapana, lakini kimetokea kitu cha aibu kwenye game ya rap, rapper ambaye amepewa nafasi ya kufanya kitu kwenye beat imemshinda, na bahati nzuri hakulazimishwa kwamba ni lazima ufreestyle labda papo kwa hapo, hapana. Angeweza kutumia mistari ambayo hata pengine imeshawahi kika, lakini labda style ambayo yeye anaitumia kurap haifiti kwenye beat ambayo alipewa, ndio maana akawa ameshindwa. Kwa hiyo sometimes sasa nyinyi watangazaji, ikitokea kitu kibaya kwa mtangazaji mmoja, maana yake kinaharibu picha ya watangazaji wengine. Kwa hiyo ni hivyo hivyo, kimetokea kitu kibaya kwa rapper, inaonekana ni layman kwenye kunata na midundo kwa ajili ya kuja kuweka vitu. Then naendelea na taratibu zangu nyingine, nikiwa na mimi pia na maandalizi ya kutoa dude hivi karibuni. Kwa hiyo unaweza ukaona hakuna mtego wote ambao nimeingia, kwa sababu hata mimi project zangu nyingine zinaendelea. Old is Gold Freestyle this Alhamis inatoka kama kawa, kabla umwezi haujaisha tunafyatua dude. Kwa hiyo kila kitu kiko proper kabisa.